As earlier mentioned, Violet Auma already on standby, the IEBC, one of the stations in Kakamega County. So she'll be telling us what the process looks like. Remember, this was an ongoing process that is supposed to be closed by tomorrow. That is 7th June. And so we get to hear what the scenario is like. And we also get to understand, I mean, generally how these individuals that have presented their names for clearance would view this process right from the time it started up until now. Violet, thank you so much for creating time. Good morning to you as you loop us in.
Just as you've said, yes, we are coming to you live from Kakamega County. And of course, a lot has been going on recently. Matters clearance of the IEBC, where a number of aspirants have been cleared by IEBC. And of course, they have graduated from being aspirants to candidates for the general elections here in the country as we await the general elections on 9th August this year. And of course, as I said, a lot has been going on. We've seen people running up and down, and of course, as the IEBC declared that the campaigns are on officially, we've seen a number of them holding rallies in different parts of the country. But today, I'm here with locals here. As usual, at Bunge la Wananchi, we always deliberate on matters politics and the state of the nation as it is in the country and what is happening in different parts of the country. And we are here in Kakamega County. I'm joined with the locals here. Let them tell us what they feel on what is going on as at now in the country. And of course, with the IEBC clearance, do they have, you know, do they think IEBC is in a position to deliver credible elections as we prepare for, or rather as we gear towards August 9th? Please tell us your names and what is your take on the state of politics as it is right now in the country.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Prince Mumia na nimefurahia sana kwa siku ya leo kwa kukutana nanyi hapa kwa ajili ya mazungumzo kidogo kulingana na mambo ya siasa vile inaendelea hapa Kenya. Na kulingana vile siasa inaendelea saa hizi, niko na imani tutakuwa na amani Kenya, siasa itakuwa nzuri, uchaguzi itakuwa nzuri, na niko na imani mwenye atashinda atashinda round 1, hatakuwa na mambo ya kurudia tena, kwa sababu nimeona wamejiandaa vizuri, IEBC imejiandaa vizuri, hata wale wakombeaji wa viti vikubwa kama president nimeona wamejiandaa vizuri, wamefanya homework. Kuna wengine wamefanya kama miaka 4, miaka 3, wengine miaka 2, but niko na imani tukiamini kwa Mwenyezi Mungu na tuhubiri injili ya amani, Kenya itakuwa na msimamo mzuri.
Hiyo shughuli ya kuwaidhinisha hao wagombea wa nyadhifa mbalimbali, wewe kama Mkenya umeshuhudia kadhaa, unaona kwamba una imani kwa sasa?
Mimi nimeshuhudia na nimekuwa mmoja mwenye nimeingia paka ndani hapa Kakamega nikiona vile IEBC imejipanga, nimeona wamejipanga vizuri. Ukipanga vitu zako vizuri, ukienda pale na maelezo ya wale afisa wametumwa hapa, wamepangwa, ninaona niko na imani na IEBC. Yeah.
Sawa sawa, nitarudi kwako kidogo, lakini labda wacha tuweze kuzungumza na mgombea wa kiti cha wakilishi wadi eneo la Shieywe, Sonko. Anajulikana Sonko, sijui kama ndio jina lake, lakini mwenyewe atatueleza majina yako, alafu na hisia zako ni zipi kuhusiana na hili swala ambalo IEBC imekuwa ikiwaidhinisha baadhi ya wagombea hapa nchini, na wewe ni mmoja wale walioidhinishwa hiyo jana.
Naam, mimi kwa majina naitwa Joseph Oyolo Imbuye, town hapa wananijua kama Jose Sonko. Mimi ni mmoja ya waniaji wa kiti cha udiwani ama MCA katika wodi ya Shieywe hapa town Lurambi, Kakamega. Na mimi wakati nilipeleka karatasi zangu jana, nilikuwa nimepanga vitu zangu vizuri, na pia watu wa IEBC nao walikuwa wamejipanga vizuri sawa sawa. Kwa hivyo nina imani ya kwamba jinsi nilivyowaona wamejipanga, wakipanga namna hiyo hata uchaguzi mambo itakuwa sawa sawa. Sioni kama tatizo litakuwa. Wale wenzangu ambao wameanza kulalamika ama kulia, hao ni wale tayari wameshaanza kuingiza uoga, wanaona ya kwamba watashindwa, sasa wameanza kutafuta vijisababu.
Wewe kama mgombea wa kiti cha wakilishi wadi, unaona chaguzi za sasa una utofauti upi ukilinganisha labda pengine na zile zilizopita?
Uchaguzi wa sasa, ile tofauti nimeweza kuona ni kwamba saa hii tunaenda kwa uchaguzi kama wananchi wako katika hali mbaya sana kwa sababu ya uchumi iko mbaya. Kwa hivyo wale ambao wanawania viti pia wako na pressure fulani, kwa sababu wananchi kidogo hawana imani na viongozi, kwa sababu lazima utumie mambo mengi sana kuwa convince Kuwaeleza ya kwamba wewe utakuwa bora zaidi kuliko wale ambao wamewatangulia, manake wale walitangulia wengi wamewafail. Kwa hivyo hiyo ndio challenges tunakutana nazo kwa ground, na tena inahitajika ukuwe na hela, kwa sababu wananchi pia sahii wako na njaa, na kuna vile mwananchi atafika kwako, wewe unagombea kiti, unaanza kumwambia nisaidie tu, lazima umnunulie hata kama ni lunch, hata kama ni supper. Ingawaje hiyo sio kuonga mtu, lakini kama kiongozi lazima ujikakamue pia. Naam.
Na utofauti upi ambao unaona wewe unaweza leta? Maana saa hizi unasema unataka kugombea kiti, kitu gani kilikuchochea haswa kuweza kujitosa katika ulingo wa siasa?
Naona mambo mawili hapo. Jambo la kwanza, wale viongozi ambao wametangulia, hasa mambo ya basari, hawajakuwa wakigawa kwa jinsi vile inavyotakikana. Sijui wanapatia marelative wao na marafiki, alafu wananchi wanakosa kupata basari. Jambo la pili, ukiwa kiongozi natakana ukuwe na akili ile ambayo ni ya ziada ya kuwa na ujuzi wa kuweza kufundisha wananchi, hata kama hakuna kazi nchini, uwafundishe hii biashara mnaweza fanya hivi, mnaweza fanya hii, ili mkaweza kujikimu katika maisha yenu.
Kikubwa ambacho unaenda kupeana kipaumbele katika uongozi wako ni kipi haswa?
Naenda kupeana kipaumbele, napeana upande wa masomo, nihakikishe watoto katika wadi yangu wamesoma na nihakikishe wazazi wao nao wamepata chakula, kwa sababu watoto pia wakienda kwa shule bila kukula pia hawataweza kuconcentrate katika masomo. Naam.
Sasa nitarudi kwako kidogo kuhusiana na masuala ya siasa ya juu, lakini kaka, naomba usonge kidogo nawe tueleze majina yako, hisia zako ni zipi kuhusiana na wale viongozi ambao kwa sasa wanaidhinishwa na IEBC. Kwako wewe kama mkazi wa kaunti ya Kakamega, una imani na IEBC?
My name is Songa Harrison. To me, I'm very confident with the IEBC because as the ruling that was there last time, they say that the election is a process. But you have been watching around, and now the IEBC is following every process that the High Court, the Supreme Court ruled. So I'm very sure, I'm very confident in what they are doing, and I'm very sure that they are going to give us a credible, verifiable, and accurate results when August 9th comes.
And what is your take on state of politics as it is right now in the country?
The state of politics, you find that now I'm sure that with the campaigns, we are going to have a peaceful campaign period, and during and after election, I'm very sure that the time that Kenyans have been losing their lives, people dying because of election, if that cycle is going to come to an end, because now people have realized that when the process is accurate, there is no need of going to the streets because they will be having a credible election.
As you said, you're sure that IEBC is going to deliver credible election. What kind of leaders are you looking for, probably, or rather, what kind of leaders do you want to elect in this year's elections?
One, we just want leaders who have a people at heart, who are servants. We don't want people who are just there to enrich themselves. We are looking for people who have Kenya at heart, people who have fought for Kenya, people who believe in nationhood, people who are ready to serve the interest of common mwananchi. Those are the leaders we are going to vote in.
So then nationally, of course, now we have a number of presidential candidates, and of course they are still being cleared. But now from where you sit, who do you think is the right person for Kenyans to elect?
To me, as Harrison C. Kasonga, I believe that the combination of Raila Amolo Odinga and Martha Karua is going to carry the day.
Why?
One, because you find these are people who have fought for Kenya. These are people who have the interest of Kenya at heart. You find that like Raila has gone through much because of Kenya. It is time that now we as Kenya, we give back to him so that everything he has been fighting for, it is now time to award him so that he delivers on his manifestos.
Okay. Sawa kakangu, naomba usonge kidogo. Wewe tueleze hisia, labda pengine iwapo kama mtu atakuambia uweze kumshauri Mkenya wakati huu tunapoelekea uchaguzi, utamshauri Mkenya kivipi?
Mimi kwa mashauri yangu kama Vincent, kwa mashauri yangu kama Vincent Mumia, Ya kwanza ni ya kwamba tuhimize injili ya amani, ndio tukiingia kwa kura tusikuwe na jambo lolote ambalo litatokelezea libaya.
Sauti kidogo.
La pili, tumeona watu wamefanya mazoezi ya siasa, wamefanya warm up. Kama Raila amefanya warm up term tatu, amesimama mara ya kwanza. This is the first time Raila kusimama kiti, na niko na imani atashinda.
Alikuwa anafanya warm up.
Alikuwa anafanya warm up. Raila hajawahi simama kiti, alikuwa anafanya mazoezi na time yake ya kukimbia imefika.
Okay.
Na ukiangalia the way amejiandaa, niko na imani anaenda kushinda.
Sawa sawa, labda pengine mheshimiwa, na wewe kwako wewe mtu utamshauri Mkenya kwa sasa nini haswa wakati huu tunapoelekea Agosti 9?
Langu la kushauri wa Kenya ni Mkenya ni kwamba saa hizi wakati wanachagua viongozi waangalie viongozi wale ambao wako na nia mzuri na Wakenya wenzao. Manake kuna watu wamekuja kusimama hizi viti kwa minajili ya kujifaidi hao wenyewe, lakini Mkenya aweze kupiga darubini vizuri ili aweze kuchagua kiongozi ambaye ataweza kusongesha hii Kenya mbele, kwa sababu atakuwa ako na mawazo mzuri na Wakenya wenzake.
Wewe kama mgombea umesema kwamba una imani na IEBC kwa sasa. Iwapo kura zitafanyika, uchaguzi ufanyike na uweze kuambiwa ya kwamba haujashinda, utakubali matokeo?
Kwa Waswahili huwa wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hivyo huwa wakati tunaingia katika mashindano tunajua kuna kushinda na kushindwa. Wakati unashindwa lazima ukubali, bora ukuwe umeshindwa kwa njia ya haki yenye wewe mwenyewe unakubaliana nayo na wenzako pia wanaona hii ni kweli. Isikuwe umenyanyaswa mahali popote.
Okay.
Manake kama binadamu wa kawaida ukinyanyaswa lazima upige nduru.
So thank you so much. So those has been sentiments of locals here in Kakamega County, including one of the leaders who is also an aspirant, MCA aspirant here in Kakamega County, of course, just highlighting a number of issues that he will be doing or rather implementing in his ward if at all he is elected. But of course, we'll still be following up the issues here at the IEBC and other parts of the country. And of course, as it is today, we are also expecting some of the gubernatorial aspirants to give their papers at the IEBC today. We'll get to see if they'll be cleared or not. Fernandes Barasa, who is vying on ODM ticket under Azimio, and of course we'll be following up tomorrow the Kenya Kwanza aspirant, who is currently Kakamega Senator Cleophas Malala, will also be giving the nomination papers tomorrow. And of course, we'll just be following up to get to tell our viewers at TV47 what is actually happening here in Kakamega County. So I'll have to take it to Naivasha, where my colleague Willie Dennis Njiru is on standby. Willie Dennis.
Thank you very much, my colleague Violet Auma from the western part of this country. We are coming to you live from the Naivasha main market. As you can see with me is a contingent of the locals here who are vendors at this wholesale market right here in Naivasha. And in the same discussion, we are going to be having a few individuals. So late, tupate maoni yako ndugu, na utueleze kutokana na vile umeona IEBC imeendesha shughuli zake. Wewe umeona vipi?
Okay, asante sana. Mi naitwa James Banya Mwangi, chairman Naivasha Wholesale Market, na nasema ni asante sana kwa chairman wetu Chebukati vile ameendesha hiyo mipango yote, na tumesema amefanya mambo mazuri, kwa sababu hakuna vituko tumeona, hatujaona mambo mabaya, na ikiwa inamalizika siku ya leo, tunasema aendelee hivyo na tumuombee Mungu wakati wa uchaguzi iendelee hivyo hivyo tu, tusione mabishano yoyote, na sijui kama Tawaka ataniambia namna gani.
Sawa, kabla hujaondoka ndugu, jitambulishe jina na utueleze maoni yako kuhusu vile IEBC imejiendesha shughuli zake.
Okay, kwa majina naitwa John Murwale ama John Wahome Gathiji. Mimi ni mfanyabiashara katika wholesale market ya Naivasha, na ile kitu imetufurahisha kwa IEBC ni kitu moja muhimu sana kufanya verification ya kila mtu kuangalia na kuona kama kura yake itapigwa na ingie kwa njia ile inafaa. Ile kitu ambayo ningetaka kuongezea chairman wetu Mr. Chebukati. Chebukati umefanya kazi mzuri sana, lakini ningetaka uongeze tu ingalau hii mwezi moja, wale ambao hawajafanyiwa verification ifanyiwe verification ya ili kila mtu aone kweli kura yake itakuwa inaingia na njia mzuri. Wale wanasema pengine kulikuwa na kasoro ya kura, hiyo tu ni hela ya mashini, sioni nyingi kule vile tulifuata hapa soko, niliona hakuna kura yote ambaye kila mtu ambaye ile kituo alikuwa anapigia kura iko sawa, Na kila mtu ako tayari kupiga kura hii mwezi wa 8 tarehe 9. Kwa hivyo tuko tayari.
Na ndugu, hebu nikuulize tu swali. Tumekuwa na wenyekiti wakibadilishwa kwa mikupuo kadhaa kwenye chaguzi za hapo awali. Sasa inakaa ni kama amerudia darasa, huenda labda alama zake zitakuwa nzuri kuliko wakati uliopita.
Chairman ama oh, chairman vile nimeona ako mbele, ameongezea point, sio kama pale mbele, ameongezea point mingi sana, na mimi nasema ati aendelee hivyo hivyo tu, kwa sababu sijaona wengine wamefanya hivi ati mara mbili, hata mambo yake inaendelea mzuri, yeye yake iko juu zaidi.
Chairman, naam.
Yeah.
Kwa hivyo huenda tumekuwa na shida za mambo ya IEBC kwa sababu tunabadilisha kila mwenyekiti kila zamu wakati wa uchaguzi.
Sinasema mbeleni kulikuwa na mashida, lakini wakati vile mimi naona Chebukati amefanya mambo mazuri, kwa sababu hata ikiwa inatokea era kidogo kidogo, hiyo ni kawaida. Hata mimi nikifanya kazi yangu na saa ingine era inanifuata kidogo kidogo, lakini yeye ameendelea sawa.
Asa. Hebu tusikie kutoka kwa mwanadada mwingine hapa. Naam, dada, karibia hapa utueleze jina lako alafu utueleze.
Bwana asifiwe. Kwa jina ni
Angalia TV huko. Endelea.
Mama Edi.
Majina, jina lako.
Oh, jina ni Lucy Wanjiku kutoka soko ya Naivasha ya wholesale. Mi kwangu ni kusema Mungu ni mwema kwa sababu tuli nini hiyo mambo ya nini ilienda poa, hakuna kitu ilienda makosa, yani maundu mothe marokire wega.
Kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
Oh, mambo yote imekuja poa kwa sababu ya Mungu. Tukiombea hii nini hii ĩtagwo atĩa gĩthu hii mambo ya IEBC, Mungu atatusaidia kwa sababu mambo yote inakuja vizuri kwa sababu ya Mungu.
Timu ya IEBC.
Na Mungu ni mwema kwa sababu hata mliona hakuna kitu iliharibika. Mungu alisimama na sisi, sio kama 2017 vile mambo ilikuja ikaharibika, nini ikarudiwa. Sasa mambo yote itakuwa smart kwa sababu ya Mungu.
Asante ndugu, umenyamaza sana kwa muda. Karibia hapa utueleze jina la kwako, alafu tueleze maoni yako kuhusiana na vile IEBC imejiendesha shughuli zake.
Kwa majina mi naitwa Alibaba ama Ali Thiong'o Muthoni. Ingawaje yenyewe haya mambo mi naona iko fiti, ingawaje sisi wote wacha tukufe na Azimio. Asante.
Ndugu, kabla hujaondoka, labda semi zako za mwisho tunapofunga kipindi kwa IEBC.
Kulingana vile nimeona timu yetu tulichagua ya IEBC na inaongozwa na Mesa Chebukati. Chebukati amefanya kazi muhimu sana ya kujitolea, sababu hata vile watu walikuwa wengine walikuwa wameondolewa kama magovernors na raia wakasemekana wametuibia pesa. Amefanya kazi ya muhimu sana sababu amewaondoa, amepevu, amesema certificate hawatapata. Kwa hivyo hiyo ni kitu tunamsifu, na tungetaka hata term mwingine aongezewe, kutakuja onekana chairman mwingine amefanya kazi kama huyu Chebukati. Amewaondoa wale wote wametuibia pesa kama raia huku mashinani, wameondolewa, hawakupewa certificate. Kwa hivyo tunafurahia na hapa Naivasha tunamsifu kabisa na tunampongeza kabisa kabisa.
Asante. Maoni yako ndugu wa mwisho tukimalizia kipindi. So karibia karibia.
Niseme imeongewa na tunamsifu tu Chebukati kwa sababu Chebukati anaonekana ni mwanaume, ni mwanaume juu ya mwanaume, kwa sababu kazi yake imeendelea poa, na naona tu hii tu wakati wa uchaguzi ikimalizika, Chebukati atafanya mambo mazuri akiongozwa na hii president wetu Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu hatakuwa pamoja, hakuna kitu inaweza fanyika, kwa sababu ako na roho moja, kazi itaendelea.
Asante.
Asante, asante sana.
Nashukuru sana kwa muda wenu. And that is how we end it, the show from here in Naivasha. As it has been said that Chebukati, the chairman of IEBC, could be a soft-spoken person, but up to task in what it takes to ensure that we have credible elections come the 9th of August this year. Many people whom I spoke to here are saying this is just a student who had a repetition of a class, and we are expecting that there could be an improvement of the score from perhaps 340 to 380 or 400 marks thereabout. So everybody is expecting to see a mark a notch higher from what it was previous in the last election. From me here in Naivasha, in Nakuru County, I take it back to you studios for normal programming. I'm Willie Dennis Njiru.
And indeed, in about 5 minutes, we'll be saying kwaheri for you to get to the normal programming. So much lined up for you right here on TV47, the home of untold stories. So I'd encourage that you stick right here. Thank you so much, Willie Dennis Njiru, as well as Violet Auma and the people of Naivasha and those ones of Kakamega County as well for your submissions as pertaining to the politics of the day. We continue with this programming that is on the aspect of the Baraza, because it's important that we listen to you. Your view really counts, especially at this point where it's all heated about politics. So once again, we'll be doing more of the Baraza from tomorrow as well. But it was nice having you. The feedback, the immense contribution to the show cannot go unmentioned. And so for that very note, we say asante sana as we look forward to see you again tomorrow. But later in the afternoon, a comprehensive coverage on what is making news around the country and the global fraternity.